Yes, bana, suala la wachezaji wa Singida Black Stars kupatiwa uraia na kuanza kuitumikia Singida Black Stars wakiwa kama raia wa Tanzania. Mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli, watu wengi wameenda mbali wakihusisha sakata la Kibu Dennis Mkandaji ambaye alikuwa inaaminika ni raia wa Kongo, lakini akapewa uraia wa Tanzania na anaitumikia Taifa Stars kama raia wa Tanzania na ni mchezaji wa Simba Sports Club. Watu wengi wanahusisha sakata hilo baada ya Singida Black Stars wachezaji wake wanne wa kigeni ambao wamesajiliwa msimu huu na waliokuwepo kwenye msimu ulivyoanza, basi wameamua kubadilisha uraia wao wa mataifa yao ili waweze kukidhi vigezo vya kumiliki wachezaji 12 ndani ya kikosi. Hivi sasa tunavyozungumza, Singida ina wachezaji waliokuwa wamezidi wa kigeni na ndio maana wachezaji wanne wamebadilisha na kuwa raia wa Tanzania. Sasa basi maswali yamekuwa ni mengi kwamba inawezekana vipi mtu amefika nchini hana hata miezi mitano tayari anapewa NIDA, anapewa na uraia wa Tanzania. Mchambuzi nguli wa soka Tanzania Jemedari Said anasema kupata uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa Singida Black Stars ni rahisi kuliko Mtanzania wa kawaida kupata kitambulisho cha NIDA. Tumefika pabaya kama nchi, watu wanagawiwa uraia kama njugu ili kukwepa kanuni za mpira wa miguu. Mtanzania wa kawaida anasotea kitambulisho cha NIDA kuliko mgeni anavyoweza kupata uraia na passport. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania akisema kwamba kupata uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa Singida Black Stars ni rahisi kuliko Mtanzania ambaye ni mzaliwa kupata kitambulisho cha NIDA, lakini pia kupata passport, kwa maana imekuwa ni changamoto kubwa. Inapokuwa kama ni mzaliwa ama mzao wa Tanzania, ukitaka kufuatilia kupata passport lazima ichukue process, lakini kwa hawa wachezaji wa Singida Black Stars imekuwa rahisi mno. Unahisi ni nini ambacho kimepelekea sakata hili kuwa jepesi kiasi hiki? Ni kwamba mwenye pesa siku zote maisha yake atakuwa ni mseleleko, na yule ambaye hana siku zote ataishi kuteseka. Hapa ndipo watu wanapaswa kurudi nyuma na kujiuliza na kutofautisha maisha. Maisha yanatofautiana, lakini pia na ndiyo maana katika nchi yoyote ile kuna kijijini na vijijini, kwa maana kuna maisha ya watu wa hali ya juu na kuna maisha ya watu ya hali ya chini. Hawa wachezaji wa Singida Black Stars wana mipunga na ndio maana kwao imekuwa ni rahisi zaidi kupata vibali, lakini pia wanao viongozi ambao wanawasapoti zaidi, na kama wameweza kukidhi vigezo, ndio maana imekuwa rahisi kwa sababu ya kazi zao. Wanahitajika kuonekana viwanjani kuitumikia timu. Haiwezi ikachukua process ya kumaliza kama ni mtu ambaye hana haraka ya kupata chochote, kwa sababu wanahitaji huduma ya haraka, na ndio maana imekuwa rahisi kwao kuweza kupata vitambulisho na kuwa raia wa Tanzania.